Bwana Yesu, nimekubaliana na mtumishi wako na yote aliyosema yawe amini kwangu. Kila neno nimelisikia kwa masikio yangu liingie ndani yangu sasa, liingie ndani yangu sasa, likaanze kuumba yote Baba ametamka, yakaanze kuumbika kuanzia asubuhi ya mwaka mpaka jioni ya mwaka, mwaka mzima, siku 365 za mwaka zitaumbika baraka. Baraka itakuwa imeumbika, baraka itakuwa imetoka, baraka itakuwa imejaa kwenye maisha yangu. Inaipokea baraka, inapokea neema, inapokea biashara, inapokea watoto wasio watoto, inapokea kazi wasio kazi, inapokea uzima wasio na uzima, inapokea biashara wasio biashara, inapokea upako wasio upako, inapokea gari isiyo na gari, inapokea viwanja isiyo na kiwanja, inapokea nyumba isiyo na nyumba, inapokea kila kinachotamanika na mataifa, inapokea mavazi. Mwaka huu sitachakaa, nitavaa mavazi mazuri, nitachanua katika kila eneo. Napokea upako wa ndoa, napokea upako wa amani, napokea upako wa furaha, napokea upako wa fedha. Narudia, napokea upako wa fedha. Okay, utakuwa unasema amina. Ninatamka fedha juu ya mikono yako, ninatamka nyumba juu ya mikono yako, ninatamka amani juu ya moyo wako, ninatamka kibali juu ya maisha yako, ninatamka magari ya kufuata juu yako, ninatamka viwanja wasio na viwanja, walio na viwanja wakajenge sasa kwa jina la Yesu. 2026 ni upako wa kujenga, ni upako wa kumiliki nyumba, ni upako wa kumiliki viwanja. Sema napokea, sema napokea, sema napokea. 2026 ni upako wa wateja kwenye biashara yangu. 2026 ni upako wa mafanikio ya kila aina yakae juu yangu. Sema napokea fedha, sema napokea fedha, sema napokea fedha, sema napokea fedha kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu. Napandisha cheo kazini, napandisha cheo kazini, napandisha daraja kazini, napandisha daraja kazini kwa nguvu na kwa damu ya Yesu. Sema napokea, napokea, sema napokea, napokea, sema napokea, napokea, sema napokea, napokea. Mabinti msio na watoto na wake msio na mume, sema napokea mume wangu. 2026 napokea ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako ipokee hizo baraka za Mungu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, niko hapa tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza, ikiwa ni asubuhi ya mwaka 2026. Nimebeba baraka za watoto hawa. Roho yangu leo itawabariki watoto hawa. Inaachilia baraka hii ya mwaka 2026. Mafuta haya yawe ishara kwamba wamebarikiwa, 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 wamebarikiwa. Watarudi hapa mwisho wa mwaka wakiwa na shuhuda, watarudi wamebeba shuhuda za magari, watarudi wamebeba shuhuda za akaunti za benki zimejaa hela, watarudi wakiwa wamebeba hati za viwanja, watarudi wakiwa wamejenga nyumba zao, watarudi wakiwa wamenenepa, watarudi wakiwa wamestawi, watarudi wakiwa wamechanua, watarudi na watoto wasio na watoto, watarudi na ndoa wasio na ndoa. Kwa neno la Kristo Yesu, nimeiachilia baraka, nimeiachilia baraka, nimeiachilia baraka. Pokea hiyo baraka. Naona baraka ya Mungu inateremka tayari. Naona malaika wa Mungu wamebeba kila kitu, wamebeba funguo, wamebeba hati za viwanja, wamebeba vitu mbalimbali. Naona malaika wa Mungu tayari kwenye jengo hili wamemiliki. Naona malaika wengi sana, malaika wa Alfa, malaika wa Alfa wametumwa kuachia amri, kugonga muhuri kinachokisema. Ninaona baraka ya Mungu inagonga muhuri kwenye moyo wako, inagonga muhuri kwenye maisha yako. Iko baraka. Inua mikono yako juu, kuna baraka inateremka. Inua mikono juu, kuna baraka inateremka. Usishushe, usishushe, usishushe. Moyo wako sema napokea. Unachokitamani anza kutamka, anza kutamka. Sema ni hiki, kama ni ndoa taja, kama ni mtoto taja, kama ni nyumba taja. Sema malaika wameshazuiwa sasa. Angalia malaika wa Mungu. Angalia malaika wa Mungu. Naona maboksi ya zawadi. Naona maboksi makubwa.
Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, taja. Taja unachokitaka, taja, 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 taja. Ukisikia maneno kwa lugha, nena mchungaji, nena lugha ya mbinguni, potea, potea kwa baraka unaichukua, potea mwanangu, potea. Ukisikia kuongea lugha za malaika wako hapo, ongea nao, zungumza nao, ziko lugha za mbinguni hapa zinashuka. Endelea mwanangu, pokea hiyo vitu, pokea. Naona masanduku, naona masanduku, naona nyumba zinashushwa, naona magari yanashushwa, naona watoto wanashushwa, naona kazi zinashushwa, naona wateja wanateremka. Endelea mwanangu, naiona mikono yako inakuwa na uzito, inakuwa na uzito, inakuwa na uzito, unabebesha baraka, mikono inabeba baraka, inabeba neema. Hiyo mikono pokea, pokea, achia, pokea, pokea, pokea. Pokea kampuni. Naiona kampuni ya mtu inashuka. Naona kampuni, naona.
Ya kuondoka kwa uteka. Mafuta yakathibitishe vile nimetamka. Mafuta yakaseme. Mafuta yakaongee. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. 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 Letea mkono mwingine. Letea mkono mwingine. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze. Mafuta yakazungumze mema. Mafuta yakazungumze baraka. Mafuta yakazungumze neema. Mafuta yakazungumze kibali. Mafuta yakazungumze utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mafuta yakaondolewe madeni kwa maisha ya mtu. Mafuta yakasababishe mtu akapata kukopesha na sio kukopa. Mafuta yakarudishe kipawa cha mtu kilichopotea. Mafuta yakarudishe uchumi uliodidimia wa mtu. Mafuta yakasababisha wachungaji kutoa nguvu katika kazi yao. Mafuta yakarejeshe heshima iliyopotea. Mafuta yakasababisha badiliko la kiroho kwenye maisha ya mtu. Mafuta haya yakasababisha umiliki wa ardhi, umiliki wa nyumba, umiliki wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya utukufu wa Bwana, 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 kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nisikilize. Utakapokuwa umepita hapo kuchukua mafuta, utakaporudi usikae chini. Uanze kumshukuru Mungu kwa yale yatakayokuja kwenye maisha yako. Unanisikia vizuri? Mtaanza wachungaji, mtapita hapa. Mafuta haya utayashika. Mimi nitakugusisha kwenye paji lako la uso. Alafu utapita pale mwenyewe, uchote tu kidole chako, usiingize mafuta, usichukue mafuta mengi. Ukifika hapa, utachoma mafuta kwenye mikono, utapaka kwenye mikono yako. Usisababishe foleni hapo. Ukishachoma kwenye mkono wako, utajipaka mkononi, mengine utajipaka mguuni ukiwa umeketi kwenye kiti chako. Alafu unaendelea kumshukuru Mungu. Umenisikia? Mimi naachilia mafuta kuifungua sura yako. Mafuta yale pale yapo tayari, utachukua mwenyewe. Yale pale ndio magari, yale pale ndio nyumba. Utakapokuwa unachukua Mungu, unachukua. Unapoendelea kuondoka, Mungu, nimeshachukua kila kitu cha kwangu ambacho Baba amekitamka, nimekichukua. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Tunaanza wachungaji wote, ukimaliza tutaanza upande huu, atakuja mafuta haya, hata kama ukichelewa, ya nguvu ni ile ile, usiogope. Umeelewa vizuri, mtu wa Mungu? Hakuna haja ya kugombaniana. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Wachungaji anza kupita ni haraka haraka, kwa sababu hatupaswi kukaa kwa muda mrefu. Na nyinyi watumishi wa Mungu wote na waimbaji kule, mtakuja hivi, mtachukua mafuta, mtapita pale, mnapitia huku karabasaka. Mimi nagusisha vile, haya ni ya baraka ya kukufanyia nuru yako iangaze. Mungu akuangazie uso, nuru ya uso wake, nuru ya uso wako ikaangazwe, ikaangazwe. Chukua, nenda, ondoka haraka, usikae hapo muda mrefu, usikae hapo muda mrefu, usikae hapo muda mrefu, usikae hapo muda mrefu, usikae hapo muda mrefu. Mtumishi wa Mungu kaangaze mwaka huu, kaangaze mwaka huu. Mtumishi wa Mungu kaone baraka mwaka huu. Baraka zitakuwa nyingi mwaka huu. Utapata kibali kila mahali uendapo, utapata kibali kila mahali uendapo. Miguu yako safi, paka mafuta haya. Alafu unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante kwa nyumba, asante kwa huduma, asante kwa biashara. Wewe Mungu mshukuru Mungu. Ukishapaka miguu yako mshukuru Mungu. Pale unajichukulia mwenyewe baraka ni zako mwenyewe. Chukua, chukua baraka zako, chukua. Mimi nimeshakuachilia ukabarikiwe. Nimeshaachilia ukabarikiwe. Nimeshaachilia ukabarikiwe. Nimeshaachilia mwaka huu ukapata kwa baraka kwako. Ukapata kwa mwaka hii mafuta ya baraka ya mwaka 2026. Ndio maana kupaka kwenye paji la uso. Kama una sadaka usiache kuituma madhabahuni. Unapokea kwa imani, pokea kwa imani. Unaweza kuachilia sadaka madhabahuni pia, usije kimya kimya. Unaweza kusema naachilia sadaka kwenye mafuta haya, sio mafuta ya kawaida. Fanya kwa imani tu, utafanya baraka ya Mungu iwe kubwa juu yako. Mwanangu, utastawi mwaka huu, utastawi mwaka huu, utastawi mwaka huu. Kama una sadaka achilia madhabahuni. Nimesema madhabahu lazima ichukue sadaka. Utastawi mtumishi wa Mungu, utastawi binti yangu mwaka huu unaenda kuchanua, utastawi zaidi. Watu upande upanga foleni, njoo moja moja, tunachangamka haraka haraka. Kama sadaka tupia madhabahuni pale, usikubali baraka hii iondoke bure, usikubali iondoke bure baraka hii.
Baraka iende bure. Usikubali hata kidogo. Jamani, hapa msianze kutoka, bado huko hawajaisha mpaka waishe huko kutoka hapo katikati. Ninyi msubiri hapo. Twende tupige kazi, mtumishi wa Mungu. Asante kwa neema ya Mungu. Asante kwa baraka ya Bwana. Asante kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ninyi mnaotoka njia hii, msirudie njia hii. Rudieni kona ile pale mkazungukie kule ili pawe rahisi kuzunguka kwa rahisi. Twende. Nimesema nipaka simama, mshukuru Mungu, usikae chini. Anza kumwambia Mungu namshukuru kwa ajili ya hiki. Na yaani ukinyamaza kimya sijui mwenyewe sijui. Lakini wewe fanya kile ambacho Mungu anakutuma kufanya. Funika macho yako, inua mikono yako juu na kumshukuru Mungu. Pokea mwanangu katika jina la Yesu. Pokea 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 mwanangu katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Chap chap. Kimbia, ila kugusa tu fasta fasta, tuondoke hapa. Tuondoke pale ya kwanza iondoke. Para masaka na makali. Rama masaka na makiria. Natangaza baraka kwa mwaka huu. Natangaza baraka ya Bwana. Natangaza baraka ya Mungu. Mafuta ya mikononi na miguuni na paka. Para masaka na makali. Rika manda na masaka. Rama saka na makiria. Rama mama saka na makali. Kama sadaka tupia hapo madhabahuni tu. Achilia pale, nenda kaketi. Karabasaka. Karabasanta rabakaya. Rika manda rabakaya. Unaweza kuchukua hiyo neema kwa kuweka sadaka yako madhabahuni pia. Rabasaka rabakaya. Chap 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 chap. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Chukua baraka ya Mungu ya mwaka 2026. Haya mafuta ndio yanasababisha hutakufa. Umegongwa muhuri na Bwana wa kuishi. Hautakufa kabisa. Utaishi mwanangu, utaishi kwa neema ya Mungu, utaishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi ukishuhudia baraka ya Kristo, utaishi ukishuhudia neema ya Mungu ikija juu yako, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo. Chukua baraka yako pale, utaishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi kwa nguvu ya Bwana, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi mwanangu, utaishi. Hakuna kitu kitazuia maisha yako, hakuna kitu kitazuia maisha yako. Wameshaanza watu wa katikati pale, mnaanza kuja mstari huu. Mtaishi, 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 mtaishi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Pita tu pale ulipo, asante. Achilia tu neema ya Mungu, achilia mafuta pale kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Unapaka miguuni kwako na mikononi mwako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Mafuta hayo utaishi. Haya mafuta nimeweka kwenye kichwa chako, mafuta yanayosababisha hutakufa, utaishi, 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 utastawi kila mahali, utastawi kila mahali, utakuwa baraka, utakuwa baraka, utakuwa baraka, utakuwa baraka mwanangu, utakuwa baraka mwanangu, utaishi kwa neema ya Bwana, utaishi kwa neema ya Bwana. Pale chukua mafuta upake mkononi mwako na miguuni mwako, utaishi kwa neema ya Bwana, utaishi tu katika jina la Yesu, hautazuilika kwa vyovyote vile. Utaishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi kwa neema ya Baba, utaishi tena na tena, utaishi binti yangu. Kuna namna Mungu atakupa nafasi, utaishi kwa nguvu ya jina la Yesu, utaishi kwa nguvu ya jina la Yesu. Ni mafuta ya baraka ya mwaka 2026. Baraka ya Mungu itajirisha, haiambatani na huzuni, haiambatani na kifo, haiambatani na mauti. Baraka ya Mungu itakukalia kila mahali, utaona baraka kila mahali, utaona kustawi kila mahali, utaona kuchanua kila mahali, utaona kuchanua. Endelea kuchukua mafuta, endelea kuchukua mafuta. Ongeza mafuta pale Leila. Karabasaka rabakalia. Utaishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo. Changamka, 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 nenda. Utaishi kwa nguvu ya Bwana, utaishi kwa nguvu ya Jehova, utaishi kwa nguvu ya Jehova, utaishi kwa nguvu ya Jehova. Utaishi, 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 utaishi mwanangu, utaishi mwanangu, utaishi kwa nguvu ya Baba, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa nguvu ya Kristo mama yangu, hautakufa, utaishi, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi kwa neno la Bwana, utaishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi na kuambia, utaishi kwa neno la Kristo, utaishi, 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 utaishi kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni nguvu inayopita nguvu zote, inayopita nguvu zote. Utaishi kwa jina la Yesu, utaishi kwa damu ya mwana kondoo. Utaishi mwanangu, utaishi kwa nguvu ya jina la Yesu, utaishi tena na tena, utaishi. Chukua mafuta mtoto, mtoto, chukua mafuta, wasaidie watoto wachukue mafuta pale. Wataishi kwa jina la Yesu, wataishi kwa jina la Yesu, wataishi kwa nguvu ya Mungu, utaishi kwa nguvu ya Kristo, utaishi.
Kwa nguvu ya Baba, utaishi kwa nguvu ya Kristo Yesu, utaishi, utafanikiwa, utastawi kila mahali, kijana wangu. Baraka ya Mungu itakuachilia sadaka yako pale katika jina la Yesu. Utaishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu.